Cheni TV Online, hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuandalia kila muda, kila saa. Leo ligi kuu ya NBC Premier League, ligi ya nne katika ubora barani Afrika, iliendelea kwa mechi kadhaa kupigwa. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Pamba Jiji dhidi ya Dodoma na Pamba Jiji kuibuka na ushindi. Mchezo wa saa 10 dakika 15 ni kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club Manyara, ambako mchezo umemalizika kwa sare ya 1-1. Goli la dakika ya 58 la Rion Ateba Mbida na goli la kujifunga la Ladack Chasambi dakika ya 76 ndio imefanya mchezo kutamatika. Simba Sports Club anapata sare ya pili katika ligi kuu ya NBC tangu msimu uanze, ikiwa ni sare ya kwanza ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Premier League. Simba Sports Club anakaa nafasi ya pili akiwa na pointi 44, Young Africans kileleni akiwa na pointi 45 baada ya ushindi wa jana dhidi ya Ken Gold wa sita. Stori zinazidi kuwa kubwa katika mchezo huu kutokana na maamuzi ya mwamuzi yaliyofanyika kati mchezo unaendelea. Kwanza muda uliongezwa dakika 9 na mchezo kuchezwa mpaka dakika ya 104. Nazo stori ni kubwa, mashabiki wana comments mbalimbali. Stori nyingine ni red card aliyoipata goalkeeper John Nobo, na ndiye amekuwa man of the match wa mechi hii ya leo. Stori ni kubwa kwamba hakustahili kupata red card, watu wakitoa comments mbalimbali. Lakini mapema leo hii katika ukurasa wa Ali Shabani Kamwe, kiongozi wa Young Africans au msemaji, alipitisha makala au story aliyoichapisha kwamba siku hizi mjadala mkubwa ni waamuzi wakizungumzia kunako maamuzi yanayoamuliwa na waamuzi wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hii waamuzi wanakuwa na makosa mengi katika mechi ya Simba, maamuzi yanayotolewa watu wanakuwa yanawaacha watu katika maswali makubwa mbalimbali. Nafikiri na leo maswali yanazidi kuendelea, mada ni kubwa. Nafikiri kama kesho tukipitia katika hizo media zinazozungumziwa hizo. Sasa kama nawe ni mdau wa Cheni TV, dondosha comment yako. Vipi, Simba anabebwa au ndo hizo zinasikia Rose Muhando zinaendelea kwa Simba Sports Club au ni nini? Kwa dondosha comment zako, nitazisoma next post. Huu ni Hassan Sadamu, hakikisha ume like, ume comment, ila ume subscribe channel yetu hii ya Cheni TV Online ili tuendelee kukusanua habari zinazojili kila muda kila.